Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Gigy Money bana kumshushia kichambo bidada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya siku ya jana bana bidada Mange Kimambi kumshushia matusi mwanadada Gigy Money kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikisambaa tokea siku ya jana mpaka leo cha mwanadada Gigy Money bana kuingia hospitali kubadilisha muonekano wake, kwa maana kwamba kutengeneza makalio. Ni kitu ambacho kiukweli imekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana bwana, kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya mwanadada Mange Kimambi alimshushia kichambo bidada Gigy Money. Hii ni kutokana na video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada Gigy Money bwana ameingia hospitali kwenda kubadilisha muonekano, na Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba Gigy Money bana ni miongoni mwa wanawake wenye laana Tanzania. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza akamtaka mwanadada Gigy Money hata abadilishe muonekano wa namna gani. Lakini pia Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba skendo za mwanadada Gigy Money ndo zinamfanya akose wanaume. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hata abadilishe muonekano wa namna gani, hakuna mwanaume ambaye anaweza kupoteza muda wake kutoka kimahusiano au kumuoa mwanadada Gigy Money. Licha kuwa mara kadhaa Gigy Money alikuwa akizungumza kwenye vyombo vya habari vya nchini Tanzania kusema kwamba anatamani kuwa na mwanaume ili aweze kuanzisha maisha, na yale yote ambayo watu wote wamekuwa wakimuona kwa mtandao wa kijamii, yuko tayari kubadilika kama atapata mwanaume ambaye atakayemsikiliza nini ambacho anataka mwanadada Gigy Money. Sasa baada ya hizi taarifa ambazo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, maneno yalikuwa mengi sana siku ya jana kwa baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba wengine wameunga mkono kauli ya bidada Mange Kimambi kusema bidada Gigy Money bana ni ngumu sana kupata mwanaume kwa sababu amejawa na skendo mbovu na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya mitandaoni, wanaume huwa wanaona. Kwa hiyo hakuna mwanaume ambaye anaweza akapoteza mahali yake kwenda kumlipia mwanadada Gigy Money ili aweze kumuoa, kwa sababu Gigy Money ni miongoni mwa wanawake micharuko sana. Kwa hiyo mashabiki waliunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza baada ya kumwambia Gigy Money kwamba hata abadilishe muonekano namna gani, hakuna mwanaume ambaye anaweza akapoteza muda wake kwenda kumuoa mwanadada Gigy Money. Lakini wapo mashabiki ambao wamemkataa hivi bidada Mange Kimambi kusema kwamba Gigy Money ni mwanamke kama wanawake wengine na anastahili kupata mwanaume ili aweze kuishi naye, waanzishe maisha, lakini pia watengeneze familia, kwa sababu haya yote ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Gigy Money hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kwa baadhi ya mashabiki kusema kwamba hakupata tu mwanaume sahihi ambaye anaweza akakaa naye chini Gigy Money akamtengeneza, kwa sababu maisha ya mwanamke bwana yanategemea mwanaume aliye bora. Kwa dhahiri shida kwamba endapo kama Gigy Money atapata mwanaume bora basi huenda akatulia. Kwa hiyo msimkatie tamaa mtu ambaye bado anaishi. Kwa dhahiri shida kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Gigy Money huenda akawa amepata mwanaume ambaye ametaka abadilishe muonekano, ndio maana ameamua kutengeneza huu muonekano ili aweze kuwa na huyo mwanaume ambaye tayari huenda ikawa labda alishampata. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakicrush kauli ya mwanadada Mange Kimambi na fika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Mange Kimambi kuna nini ambacho hawa wasanii wetu wa Bongo amemfanyia? Mbona kila siku amekuwa akiwaandama sana, amekuwa akiwarushia maneno, amekuwa akiwadhalilisha kwa mtandao wa kijamii, lakini pia Mange Kimambi amekuwa akidhalilisha baadhi ya viongozi wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa dhahiri shahiri kwamba Mange Kimambi bwana, haya ambayo amekuwa akiyafanya hayastahili kufumbiwa macho. Inatakiwa kama kuna kitu ambacho anatakiwa afanyiwe ni heri afanyiwe mapema ili aweze kustop hiki ambacho amekuwa akikifanya kwa mtandao wa kijamii, kuendelea kuwachafua baadhi ya wasanii wetu hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia kuchafua baadhi ya viongozi mbalimbali wa nchi hapa nchini kwetu Tanzania bwana. Jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii baada ya hawa mashabiki bwana kumcrush madada Mange Kimambi kwa kile ambacho alikizungumza kupitia ukurasa wake wa Twitter kumchana makavu bidada Gigy Money kwamba huu muonekano ambao amekuwa akibadilisha, kwa maana kwamba kubadilisha haya makalio, sidhani kama anaweza akampata mwanaume ambaye atakayepoteza muda wake kwenda kumtolea mahali mwanadada Gigy Money kwa kile ambacho kimeonekana kwamba Gigy Money hajatulia bana. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute kwa baadhi ya mashabiki pamoja na mwanadada Mange Kimambi tokea siku ya jana mpaka leo. Sasa siku ya leo bana, kuna moja video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa kijamii, imemuonesha mwanadada Gigy Money bana akimshushia kichambo bidada Mange Kimambi all the way from Marekani, lakini pia kumjibu kile ambacho alikizungumza kusema kwamba ni ngumu sana Gigy Money kupata mwanaume hata abadilishe muonekano namna gani. Amezungumza mwanadada Gigy Money kusema kwamba naomba unikome tena, naomba unikome kama ulivyokoma, kwa sababu mimi Sio sehemu ya ndugu zako, kwa maana kwamba mwili wangu haukuhusu kwa chochote kile, hata nibadilishe kitu gani, wewe mwili wangu mimi haukuhusu kwa sababu sina chembe ya undugu na wewe. Umezidi kunifatafata, ni muda mrefu sana umekuwa ukinizungumzia juu ya maisha yangu. Kweli ni kwamba maisha yangu atabaki kuwa maisha yangu tu siku zote, hata nibadilishe nini wewe haitakuhusu. Na kuhusiana na swala sijui la kupata mwanaume, ukweli ni kwamba mwanaume muda wote na saa yote nikimtaka mimi nampata kwa wakati wote, kwa sababu mimi ni mwanamke mzuri bana, lakini pia nina muonekano wa kuwa na mwanamke yoyote yule ambaye mimi nitakaye muhitaji. Ili yako wewe ambaye umekuwa ukibadilisha kila siku na unakosa wanaume wa kuwa nao. Tuliona kipindi fulani umevujisha video ya kwamba sijui umeolewa na mzungu huko Marekani, lakini tukaja tukaona kwamba huyu mzungu amekuacha. Mbona tuzungumzie ya kwako ambayo mzungu amekuacha? Unadhani kwamba sisi ya kwako hatuyafahamu? Mbona ulizana babako huyo mtoto wako Boke na watu wote wanafahamu hilo swala, na umejawa na laana wewe mdada ambaye kiukweli kuna kitu ambacho utajibu kuhusiana na sisi ambao umekuwa ukituzungumzia kila siku ambapo hatukuhusu kwa lolote lile. Alimaliza kuzungumza mwanadada Gigy Money na kumshushia kichambo na matusi mengi sana. Kama ulifuatilia hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa, basi tutanukuu hiki ambacho tumekusogezea hapa mpenzi fan Bio Media kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Gigy Money kumshushia kichambo bidada Mange Kimambi OTF Marekani kwa kile ambacho amekuwa akizungumza baada ya Mange kusema kwamba Gigy Money amebadilisha muonekano, lakini muonekano ambao atakwenda kubadilisha wa kutengeneza makalio yake, sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza akapoteza muda wake kwenda kumuoa mwanadada Gigy Money ambaye amejawa na skendo mbovu. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kumbuka tu kwamba Gigy Money na mwanadada Mange Kimambi bana wawili bana ni chui na paka. Kipindi fulani hivi Mange Kimambi alivujisha video clip ya mwanadada Gigy Money akifanya yake na mzee mzima kutoka Burundi huko, na kiukweli ilikuwa hii connection ilimchafua sana mwanadada Gigy Money, alimuondosha sana kwenye game, na tokea hii connection ivuje bwana, Gigy Money alikuwa akipoteza endorsement. Gigy Money matangazo mengi ambayo alikuwa akifanya na baadhi ya watu walimfungia vio kwa sababu alikuwa akichafua status zao. Kwa hiyo shida kwamba Mange Kimambi kuna kitu ambacho anakitafuta kwa mwanadada Gigy Money, ndio maana kila siku amekuwa akikesha kumzungumzia kama alivyokuwa akimzungumzia bwana mkubwa Diamond. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kama nilivyokuambia hapo mpenzi fan wetu wa Bio Media. Sasa una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho tumesogezea kuhusiana na Gigy Money bana kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho tukizungumza kusema kwamba hatabadilisha muonekano, hataweza kupata mwanaume ambaye anaweza kumuoa? Unadhani kwamba ni kweli Gigy Money hataweza kupata mwanaume kwa hizi skendo ambazo zimeendelea kumchafua kila siku mdogo jamii ambazo amekuwa akimchafua mwanadada Mange Kimambi? Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu ile ambayo tumesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambako trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.